Viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao walikuwa wakishikiliwa na jeshi la polisi mkoani Mbeya leo wamezungumza na waandishi wa habari na kuelezea namna ambavyo walikuwa wakishikiliwa na matukio ambayo walidai kuwa wamepigwa. Sasa baada ya wao kuelezea, ubalozi wa Marekani hapa Dar es Salaam umetoa tamko la ubalozi wa Marekani nchini Tanzania. Wameandika, tumeshtushwa sana na taarifa za kuaminika kwamba polisi walitumia nguvu kupita kiasi wakati wa kuwakamata viongozi wa chama cha siasa cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, washiriki vijana na waandishi wa habari kabla ya mikusanyiko iliyopangwa kufanyika Mbeya katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya vijana. Matumizi haya ya nguvu kupita kiasi yalisababishwa na baadhi ya wanachama wa chama hicho cha upinzani kuumizwa vibaya na kuhitajika kulazwa hospitalini. Uhuru wa kujieleza, kukusanyika kwa amani na haki ya kupata mchakato wa haki ni haki za msingi, na serikali zote zina jukumu la kudumisha misingi hii ya kidemokrasia. Tunaunga mkono wito wa mashirika ya kiraia ya Tanzania na tunahimiza serikali ya Tanzania kuheshimu katiba yake na kuhakikisha mazingira salama na wazi ya kisiasa ambapo sauti zote zinakuwa huru kushiriki. Taarifa hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na ubalozi wa Marekani hapa Dar es Salaam. Mimi ni Pasco Mwakioma.